Chungu kimevunjika, hakifai, hakifai, thamani yake imekwisha. Hapo mwanzo kabla hakijapasuka kilikuwa na thamani, umuhimu wake umekwisha, hakifai tena. Chungu kimepasuka, chungu kimevunjika, hakifai, hakifai, thamani yake imekwisha. Hapo mwanzo kabla hakijapasuka kilikuwa na thamani, umuhimu wake umekwisha, hakifai tena. Kinatakiwa kitengenezwe upya, kinatakiwa kiundwe tena, hata kama kuna gharama, hatuwezi kukipoteza. Hata Yesu mwenye kutuumba upya hatuachi tuharibikiwe. Kinatakiwa kitengenezwe upya, kinatakiwa kiundwe tena, hata kama kuna gharama, hatuwezi kukipoteza. Hata Yesu mwenye kutuumba upya hatuachi tuharibikiwe. Niumbe moyo upya palipoharibika, nikafae, nikafae machoni pako Mungu wangu. Unajua pale palipovunjika, nimechoka, nimeoza. Nirehemu ewe Mungu wangu, nipe uzima tena. Niumbe moyo upya palipoharibika, nikafae, nikafae machoni pako Mungu wangu. Unajua pale palipovunjika, nimechoka, nimeoza. Nirehemu ewe Mungu wangu, nipe uzima tena. Kinatakiwa kitengenezwe upya, kinatakiwa kiundwe tena, hata kama kuna gharama, hatuwezi kukipoteza. Hata Yesu mwenye kutuumba upya hatuachi tuharibikiwe. Kinatakiwa kitengenezwe upya, kinatakiwa kiundwe tena, hata kama kuna gharama, hatuwezi kukipoteza. Hata Yesu mwenye kutuumba upya hatuachi tuharibikiwe. Kinatakiwa kitengenezwe upya, kinatakiwa kiundwe tena, hata kama kuna gharama, hatuwezi kukipoteza. Hata Yesu mwenye kutuumba upya hatuachi tuharibikiwe. Kinatakiwa kitengenezwe upya, kinatakiwa kiundwe tena, hata kama kuna gharama, hatuwezi kukipoteza. Hata Yesu mwenye kutuumba upya hatuachi tuharibikiwe.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu tena mara nyingine ukubali kuwa pamoja nawe mtazamaji, ili tuweze tukajifunza neno la Mungu pamoja.
Tunakukaribisha tena katika kipindi cha Biblia Husema. Uwe pamoja na kalamu na kitabu na Biblia, ili yale ambayo tutakuwa tukisoma unakili chini, kwa sababu haya verses ni nyingi. Sasa huwezi kuweka kwa kichwa, ukiandika chini itakusaidia. Wakati unarudia wewe peke yako polepole, unapata kama unaelewa zaidi. Kwa majina naitwa Elder Moses Ongoro.
Nami ni Elizabeth Mdeheri. Napenda kuwakaribisha asubuhi ya leo. Hamjambo na karibuni tuendelee pamoja. Asante.
Nami pia nawashukuru nikiwasalimu hamjambo tena nawakaribisha katika mafunzo haya, jina langu likiwa Mzee Ofula wa Siaya. Na kabla tuanze kujifunza ama kuyajibu maswali yenu, wacha tuombe. Mtakatifu tupendaye, tuna wingi wa shukrani kukurudishia. Hebu sifa na utukufu ziweze kukurudia kwa neema zako ambazo hazina kikomo kwetu. Bwana, tunasema asante, umekuwa nasi tangu juma lililopita hadi tena imekupendeza leo tuweze kuwa hapa kwa ajili ya mafunzo. Bwana, tunataka tujikabidhi mkononi mwako kwa njia ya kipekee, hata na watazamaji wetu ambao tuko pamoja nao hivi sasa. Hebu mafunzo haya yaweze kuwa baraka kwao na hata kwetu sisi. Zidi kutufunulia neno lako ili tukufahamu zaidi na tena kwa upeo. Baba, hili ndilo ombi letu tukiomba kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo bado tunaendelea na ile topic yetu, Utatu Mtakatifu ni nini? Najua wengi wamechanganyikiwa sana kuhusu hii mambo ya utatu. Wengine wanasema Trinity, wengine wanasema Mungu Baba, Mwana, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa inaonekana kuna Mungu watatu. Kuna Mungu wa kwanza, Mungu Baba, wa pili, Mungu Mwana, Mungu wa tatu, Mungu Baba. Lakini Biblia tukapata ya kwamba inasema kuna Mungu ni mmoja tu, hakuna Mungu wa tatu. Na mambo haya yote ikawa tu kwa sababu wanadamu wakashindwa kuelewa Mungu vizuri. Na tukajifunza tukapata ya kwamba tunapoongea juu ya utatu, Biblia inaongea juu ya watatu. Tukasoma katika Yohana wa kwanza 5 aya 7 na 8. Ambayo anasema huko mbinguni kuna watatu ambao wanashuhudia: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na Neno ni Mwana. Na sasa tunaona ya kwamba akasema hawa watatu ni umoja. Tena tukapata wakati ambao Yesu anarudi mbinguni, akasema sasa amemaliza kazi hapa duniani aliyokuja hapa duniani kufanya. Akasema mtaenda ulimwenguni kote mkafanya wanafunzi wote, watu wote kuwa wanafunzi wangu, na mtawabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa tunaona tena akaleta hawa watatu, lakini jina ni moja, jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hakusema majina ya Baba, jina ya Bwana, Baba, Mwana na majina ya Roho. So mambo haya tunaona bado inaonyesha kwamba hawa watatu bado ni mmoja tu. So tukajifunza, tukaangalia hawa watatu, mmoja ambao Yesu Kristo alipokuja hapa duniani ikawa ni tatizo sana watu kumwelewa. Na Wayahudi akafundisha Wayahudi kulingana na vile ilivyotabiriwa, lakini Wayahudi hawakumuelewa. Na hata wanafunzi wake mara ya kwanza alikuwa nao, ametembea nao kwa muda mrefu sana, hawakumuelewa. Mara akasema, wakamuuliza, sasa si utuonyeshe Baba ni nani na ako wapi? Na anawaambia sasa, nyinyi baada ya mimi kukaa nanyi kwa hii muda mrefu mpaka sasa hii hamjajua mimi ni nani. Na akawaambia mkiniona mmeona Baba tayari. Sasa hii mambo iko namna gani? Wayahudi wakakasirika, wakasema huyu anajifanana na Mungu, ati wako yeye na Baba ni mmoja. Hii naona ni tatizo. Wakaamua kumsulubisha kwa sababu hawakumuelewa. Sasa akauliza tena watu, nyinyi mnasikia watu, hiyo ni katika Yohana 16 kuanzia 13. Mnasikia watu wakasema mimi ni nani? Wakajibu, oh, wengine wanasema wewe ni Yohana, wengine wakasema wewe ni John the Baptist, wengine wanasema wewe ni nabii tu kama hao wengine. Oh, na nyinyi mnasemaje? Alafu Petro akasema wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Ndiye akasema mambo hayo umesema ni kweli na umefunuliwa na Mungu.
Sasa tunaona ya kwamba kuelewa Yesu Kristo kuwa ni nani, kuelewa mambo ya Mungu, lazima Mungu akufunulie. Sasa tukaona ya kwamba kuna wale ambao Wayahudi wakashindwa kumuelewa na wakawa na tatizo mengi. So hii bado inaendelea kutatiza watu wengi, hata Wakristo wenyewe bado wamegawanyika. Wengine wanasema Yesu ni kama manabii tu wengine, yeye sio Mungu, yeye tu ni kama tu wanadamu wengine. Haya, ukiuliza Waislamu pia wako na habari zao, maoni yao kuhusu Yesu. Wanasema Yesu huyo alikuwa tu kama mtu mwingine, mwana wa Maria, alikula na kwenda choo. Sasa yeye ni mtoto mdogo tu akazaliwa, akakufa, akaa namna hiyo. So mambo hayo lazima tujifunze, tuangalie hii topic ambayo tunaendelea nayo ikatatiza watu wakati ule, na hata wanafunzi wa Yesu wakatatizwa, na saa hii bado inaendelea kutatiza watu. Sasa wewe unaiangalia kwa njia gani? Unaelewa namna gani habari ya uungu hii? Hii mambo ya watatu hawa ambao wanasema ni mmoja, unaelewaje? Kwa hivyo tunataka tuangalie hapo.
Labda tungesema hii siri ni kubwa. Kama tulivyojifunza wiki iliyopita ya kwamba hii siri ni kubwa ya uungu, kwa maana Mungu mwenyewe alidhihirika katika mwili, akaonekana kuwa na haki katika roho, na akaonekana na malaika, akahubiriwa na mwisho akachukuliwa juu. Mwandishi wa kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:6 anasema siri hii ni kubwa. Sasa tutaijuaje hiyo siri? Wacha tuangalie kitabu cha Mithali 3, nitasoma mstari wa 5. Nasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Nasema ya kwamba sasa tukimtumaini Mungu atufunulie hii siri, anaweza. Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema ya kwamba hakuna mtu atakaye kuja kwa Baba ama kwangu bila kufunuliwa na Baba. Vile umesikia Petro aliambiwa kwamba haya mambo si wewe umefunuliwa, hata si mtu, ni Baba aliyekufunulia kwamba mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Wengine walikuwa wanasema Yeremia, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema nabii yule ajaye. Unaona?
Sasa inategemea vile mtu anatumia akili yake.
Hawajui ni nani. Bas, sasa hao walikuwa wanatumia akili zao. Vile saa hii ni wengi wanatumia akili zao kusema oh, hao ni Mungu watatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Mungu watatu. Mwingine anauliza wameshikana ama wamefanyaje? Wangeshikana. Sasa kuna siri ambayo haiwezekani mwanadamu kuijua kwa akili zake. Lazima umtegemee Mungu ndipo atakufunulia.
Sasa kwa hivyo mtazamaji, jambo ambao hii topic ambayo tunaangalia, tutaangalia kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu tunaona ya kwamba wengi hawaelewi, na hii lazima utegemee ufunuo wa Mungu. Sasa ndio swali ambao tulikuwa tunauliza ili tuweze kuelewa kushinda hawa Wayahudi na kushinda hawa wengine ambao wanamuelewa kama mwanadamu wengine, tutatumia mbinu gani? Tumeona, tumesomewa ya kwamba usitegemee akili zako, tegemea Mungu. Pengine Elder, tuendelee
Ndio. Ni kama vile tumepata maelezo kwamba jambo hili la utatu limekuwa tata sana wengi kulielewa, lakini Biblia imetuelekeza kwamba tukitegemea akili zetu sisi wenyewe hatutaweza kufahamu lolote, lakini tukirudi kwa Mungu, Mungu ataweza kutufunulia na ataweza kutufundisha na tutaweza kuelewa, kama vile anavyosema katika kitabu cha Nabii Isaya 48, nitasoma 17. Anasema hivi: Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishe ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Kwa hivyo lazima turudi kwa mwalimu ambaye mwalimu mkuu ni Mungu, tukitaka kujua siri hii ambayo aliificha. Sasa ni yeye, tukienda kwake vile anavyosema kwamba ni yeye ndiye atatufundisha na fundisho lake litapata kuwa faida kwetu sisi, kwa sababu akitufunulia tutaweza kujua zaidi hiyo siri ambayo aliificha.
Asante. Jambo lingine ambalo tumepata pale kuu ni ya kwamba Mungu akikufundisha utakuwa na faida. Na tunaona ya kwamba tulikuwa na walimu tofauti tofauti.
Wayahudi walikuwa katika dini yao, walikuwa walimu, wanajulikana kama walimu, lakini walikuwa wanatumia akili zao hata kusoma maandiko. So ukitegemea mwalimu ambao ni dini akufundishe habari kumjua Mungu, hautajua. Hata ukae hapa miaka ngapi hautaelewa Mungu ni nani. Lakini ukitegemea Mungu akufunulie, kwa sababu hii ni mambo ya ufunuo, sio mambo ya kuchunguza. Tulikuwa tumesoma ya kwamba mambo ya Mungu huwezi kuchunguza chunguza. Ati sasa unafanya research, unafanya bidii, usome ili uweze kuelewa, hautajua. Utangoja mpaka Mungu mwenyewe akufunulie, akufundishe, ndio jua, oh, kumbe Yesu ni nani, kumbe Mungu huyu anakaa namna gani. Na hiyo jambo Yesu alikumbusha tena wanafunzi na Wayahudi.
Ndio.
Alikumbusha katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 45, tutaendelea kusoma mpaka 46. Wakati Yesu alipokuwa hapo, najua alikutana sana na matatizo mengi kwa sababu ya hilo neno ambalo linasema utatu. So acha tusome mstari wake 45 mpaka 46, kitabu cha Yohana 45 inasema, imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Bali kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemuona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemuona Baba. Kwa hivyo tunaona aliyetoka kwa Mungu ni Yesu mwenyewe, na huyo ndiye aliyemuona Baba, na akaja akatuambia tena akarudi huko. Hakuna mwingine isipokuwa kuna mtu aliniuliza, Elizabeth, Musa alienda mlimani akasema tumemuona Mungu, tumekula na yeye. Lakini Musa alienda mlimani akala na Mungu, lakini sasa hakuona Mungu mwenyewe vile alivyo. Mpaka Yesu alipokuja ndiye anaambia Filipo, aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa hivyo jinsi Mungu alivyo ndivyo Yesu alivyo, na hakuna mtu atakayefundishwa na mtu mwingine isipokuwa Mungu peke yake kupitia neno lake. Ndiye atakayetufundisha ili tuweze kumuona Baba. Kwa hivyo hawezi kuwa ni mwana ambaye hamjui Baba.
Sasa tunaona hawa Yesu anasema kuna watu wawili tu ambao wanajuana. Ukitaka mtu ambaye anajua Mungu vizuri ni Yesu, kwa sababu alikuwa pamoja na Mungu na alitoka huko mbinguni akaja hapa duniani. Sasa na alipotumia mwili wa kibinadamu akazaliwa, na yeye sasa ndiye anaweza kufunulia wewe, kufundisha wewe habari za Mungu mzuri, akwambie anakaa hivi. Na tena mwenye ambaye anamjua Yesu vizuri sana ni Mungu. Hakuna mtu mwingine ambaye anamjua, kwa sababu mwanadamu amestuka tu wamekutana na Yesu. So ukitaka kujua mtu ambaye anaweza kufundisha wewe habari ya Mungu, ya Yesu ni Mungu. Ndio sababu anasema mwenye ambaye anafundishwa na Mungu ndiye anakuja kwa Yesu. Jambo hili Yesu akaendelea kueleza tena katika Mathayo 11 kuanzia 25.
Pengine nisome Wakorintho wa kwanza sura ya 2.
Yes. Yeah.
Ilianza pale aya 7 hadi 11, inatuambia hivi: bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. 8, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana kwa utukufu. Unaona, kwa sababu ya kutojua, kwa sababu ya kutolewa hiyo siri, walimsulubisha Yesu. Alafu 9 inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamie ila Roho wa Mungu. Kwa hivyo tukitaka kujua hii siri, lazima tuweze kumuuliza Mungu aweze kutufunulia kupitia kwa Roho wake ama Roho wa Mungu, sio roho hivi hivi. Ndipo tutaweza kujua hii siri iliyositirika. Naam.
Asante. Kwa hivyo tumeona ya kwamba hii siri ambayo tunaongea juu yake, ambayo imesitirika, ambayo Roho wa Mungu anafunua peke yake kupita kwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho ndiye anaelewa mambo ya Mungu na Yesu ndiye anajua mambo ya Mungu. Na hawa watatu wanajua kila kitu, ambao hakuna mtu ambao ana siri ambao mwingine hajui, ni mmoja tu. Sasa hili jambo ambao Yesu anasema yeye ndiye ana uwezo wa kufunulia zaidi kumjua Mungu, na Mungu ndiye ana uwezo wa kufunulia uweze kumjua Yesu na Roho Mtakatifu kwa njia nzuri. Usipotegemea hawa watatu hautajua na hautaelewa.
Hautajua.
Mwisho wake utapinga Yesu, mwisho wake utachagua Mungu ambao sio wa kweli na utapotea. Kwa hivyo
Sasa nitaka tuangalie kitabu cha Mathayo 11, tusome mstari wake wa 25 tukiendelea pale mpaka 27, ambayo inasema, wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Tumejifunza tangu mwanzo ya kwamba siri hii anayeweza tu kukuambia ni Yesu. Sasa anasema, unajua mwingine atasema mbona sisi tunasomaga tu hii Biblia, mbona hatuoni? Amesema aliwaficha wenye hekima na akili, akawafunulia watoto wanyonyao, kumaanisha ni wale ambao wanaweza kufundishika. Yaani kuwa mwanafunzi ni kuwewe unaweza kufundishwa,
ni kumaanisha hata mimi saa hii nikiwa mjeuri nianza kutumia akili zangu itafichwa na
itafichwa na itapotea mpaka useme ah, huyu Mungu hakuna hapa, kwa sababu anasema ni watatu, anapotafuta watatu haoni, anasema yeye ni mmoja. Lakini sasa anasema yeye aliwaficha wenye hekima na akili, lakini akawafunulia watoto wachanga, kwamba ndivyo ilivyompendeza, kwa sababu alijua ya kwamba hawa wasio na hekima na akili zao wenyewe hawamchunguzi Mungu kupitia uwezo wao na maarifa yao na hekima yao, lakini wanakuja kutafuta kwa Yesu ya kwamba tuonyeshe Baba. Naye anawaambia mimi aliyeniona mimi amemuona Baba, na watu wanaamini.
Kwa hiyo
Nasema nikienda basi nitawaletea Roho ambayo dunia haimjui, lakini nyinyi mnamjua kwa maana anakaa kwenu. Sasa si unaona watoto wanyonyao ni rahisi sana kwa watu, yani kwa hii ni wanyonyao ni mfano ya wale watoto wachanga ama wale ambao wanakubali kufundishwa na Mungu.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba neno kubwa ambalo tumeunderline pale ni kufunuliwa. Kuna kufunuliwa na Mungu ama na Yesu mwenyewe, na kuna kuchunguza wewe mwenyewe kutumia akili zako na hekima ya kibinadamu ambao haitakupeleka mahali popote. Pengine walimu, hapa tunaona ya kwamba ni siri kuu ambayo inafunuliwa tu na Mungu hii. Ni nini hii ambao tunaenda round round, na Wayahudi wanaenda round round, na madhehebu wanaenda round round, lakini bado ina tatizo.
Kwa kuchunguza wanaenda round round wakichunguza wakitumia akili zao wenyewe, lakini tumeambiwa tusitumie akili zetu wenyewe, bali tuombe hekima kutoka kwa Mungu, ndipo tutaweza kujua siri hii. Wacha tuone hii siri ni nini. Tukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3, nitaanza kuanzia 16, ambayo inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Yaani siri hii sio kidogo, ni kubwa. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Alafu anaendelea akisema, akajulika kuwa na haki katika roho, Akaonekana na malaika. Ikumbuka wakati Abrahamu alipotembelewa na malaika, kumbe mmoja wao, walikuwa watatu ndio, kumbe mmoja wao alikuwa ni huyu siri.
Hiyo ukisoma Mwanzo 18 na 19.
Ndio. Inaeleza juu ya Abrahamu kualika wageni ambao walikuwa malaika pasipo kujua. Alafu anaendelea akisema akahubiriwa katika mataifa. Kweli Yesu amehubiriwa katika mataifa yote, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Kwa hivyo hii siri tunapata ya kwamba ni huyo Yesu ambaye alihubiriwa katika mataifa na aliaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu, ingawa wengine hawakuamini, na kwa sababu ya kutomuelewa, kutomfahamu, waliweza kumsulubisha.
Asante. Kwa hivyo mwalimu, tunaona hii siri kuu ambayo tumeona ni siri kuu ambayo inaongea juu ya Yesu. Biblia inaendelea kueleza nini kuhusu jambo siri kuu ni nini?
Asante. Tutasoma na wewe katika kitabu cha Waefeso 2, nitaanzia mstari wa 2 hadi wa 3, niruke niende wa 5, alafu nisome mstari wa 9 hadi wa 10. Sasa 2, mstari wake wa 2 inasema, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu. Sijui nianzie 1. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa.
Waefeso.
Efeso 3.
Ni Waefeso 2.
Efeso 2. Okay.
2 hadi 3. So nianzie 2. Ambazo mliziendea zamani kwa Wakolosai.
No, Kolosai 2, soma Kolosai 2.
Iliandika Waefeso. Sorry. Mtazamaji wetu, twende Wakolosai.
Kolosai 2.
2, nitaanzia 2. Ambayo inasema hivi, ili wafarijiwe mioyo yao wakiungamanishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Aha, kule tumesikia siri hiyo ni kuu. Sasa hiyo siri ni nini? Ni Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimestirika.
Kristo
Aha, zilikuwa zimejificha ndani. Siri zote za utajiri. Watu wanatafuta kuwa matajiri, iko ndani ya Yesu,
Siri zote za uungu pia zimesitirika pale ndani.
zimesitirika pale. Wacha tusome mstari wa 5 hadi wa 9. 5 inasema hivi, maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo.
Maybe unaweza soma tu 9.
Hata Paulo anafurahia kuona utaratibu wa watu wa Mungu wanaotaka kujifunza. 9. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Aha. Kwa hivyo tunaona ya kwamba utimilifu wa Mungu uko ndani ya Yesu, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Pengine mwalimu hapo kwa Kiingereza ili mtazamaji pia aweze kupata hili jambo. Kwa Kiingereza hapo inasema the Godhead. Christ, yani Kristo na uungu wote iko katika Godhead. Inatumia neno Godhead, uungu ambao tunaona inahusu watatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hawa na anasema ya kwamba imekuwa kama mwili mmoja, ni mwili, ni mwili kwa sababu Biblia inasema kuna mwili mmoja. Na hii mwili mmoja inahusu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na sisi zote tumeitwa tuingie katika hiyo mwili mmoja. Na kuna Mungu mmoja, na kuna Baba mmoja, na kuna Roho mmoja. Kwa hivyo hapo tumeona ya kwamba siri kuu vile mwalimu amesema ni ya kwamba siri kuu ni Yesu Kristo. Na kila kitu, uungu wote inafichika pale hapo ndani. So ndio kitu ambayo inatakana tuweze kuelewa, na mwenye ambaye anaweza kufunulia sisi tuelewe mambo haya yote ni Mungu mwenyewe kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Pengine mwalimu tuangalie tena jambo hili, siri hii bado tunaendelea, Biblia inaendelea kufuatilia katika kitabu cha Waefeso 3.
Ndio. Waefeso 3
Aya ya 2
Nasema nini? Waefeso 3.
Sasa hapa unaona bado tunaifuatilia hii siri kuu ambao ni Yesu Kristo, ambao tunaona kwamba Mungu anafunulia mwanadamu, hata kufunulia mwanadamu hataelewa mambo hayo. Akijaribu kumwangalia Yesu atamdismiss. Myahudi akimwangalia Yesu anamuona kwa njia nyingine. Mwanadamu akimwangalia anamuona kwa njia nyingine. So ukitaka kujua siri hii ya Yesu Kristo, ya uungu, ya Godhead, basi lazima urudi kwa Mungu mwenyewe.
Nikisoma pale ambapo inatuelekeza tuweze kuwa na ufahamu zaidi, inasema hivi. Nasoma kitabu cha Waefeso 3 kuanzia aya 2, inasema, ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo myasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. 5, siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi na warithi mmoja na wa mwili mmoja na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Sasa mwalimu, hapo kufikia pale tunaona Biblia inasema, inaongea juu ya siri. Paulo anajaribu kuendeleza sana mambo hayo, akiongea juu ya siri hii kuu ambao ni Kristo, ambao hapo zamani wanadamu wengine hawakufunuliwa mambo hayo na hawajui habari ya Yesu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Yesu.
Chenye wanajua ya kwamba kuna Mungu, lakini huyo Mungu hawajui ni nani. Chenye wanajua Yesu ni mwana wa Mariamu tu. Hakuna kitu kingine ambacho wanajua kando ya hiyo.
Ndio.
Na wanajua tu alizaliwa na miaka yake pia wanajua, na tarehe ya kuzaliwa pia wanajua. Lakini hawajui huyo Yesu ni nani.
Hawatambui.
Hawajui hii Godhead, uungu hii inaongea juu ya nani.
Sasa nikiendelea kusoma bado Paulo anasema katika aya 9 sura hiyo ya 3, na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Alafu anasema aya 10, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Unaona hapo kitambo katika vitabu vya mbele tulisoma kwamba hii siri ilikuwa imesitirika, hata wafalme, watu wa zamani hawakuweza kuijua. Lakini sasa Paulo anasema ya kwamba ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi iweze kujulikana na hata falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa kimwili.
So kwa hivyo lazima ujue, kwa sababu Biblia inasema kwa njia ya kanisa. Lazima ujue ni kanisa gani ambao itakufundisha na zana kuhusu hii mambo, siri hii ambao inatoka tu kwa Mungu, na Mungu anapitia kanisa lake.
Ndiyo.
Kanisa lake vile tulisoma hapo awali ni wale wanaomwamini Yesu Kristo na kushika amri za Mungu. Hiyo ndio kanisa la Mungu, na hiyo ndio, hapo ndio siri hii imefunuliwa na imeelezwa kiundani. Kwa hivyo maybe tuone, kwa sababu ya wakati, hii siri inaona kama Mungu alitabiri habari zake na ikatimia. Na alipotabiri, alipotimia, Yesu anapokuja pia watu hawakumwelewa vizuri. Mwalimu, si tupate hii
Wacha tusome na wewe katika Isaia 9 mstari wake wa 6 alafu tutaenda 7 14. Anasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika mstari huo wa 6 ahadi hii inapewanwa kwa Isaia aweze kuwaambia Waisraeli. Naye akaanza tu kusema kwamba kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Sasa unasikia jina la huyo mtoto ni Mungu Mkuu, Mshauri wa Mshauri. Yeye anasema ni mshauri, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mkuu, Baba wa Milele. Na huko tumeambiwa ni siri iliyo ndani ya Yesu. Kwa hivyo ndani ya Yesu ndimo kuna uungu ambamo umesitirika. Sasa Isaia anaonyeshwa kwa upana ya kwamba huyu ndiye Mungu mkuu ambaye atakuwa mtoto.
Na hii ndiyo jambo ambalo lilichanganya Wayahudi.
Sasa mtoto anakuwaje Mungu mkuu, mshauri wa ajabu?
Walipo Mungu na wanasema hata baba yake na mama yake tunajua.
Tunawajua. Sasa hiyo ndio ilileta shida hata kwako na kwa wengine, hata kwangu kabla nielewe. Lakini nilipotafuta sana nikaelewa kutoka kwa Mungu ya kwamba nisaidie niweze kumwelewa Yesu ni nani. Nikapata Yesu ni Mungu, Yesu huyo ndio Roho, huyo ndio Baba.
Na mwalimu, hapa tena tunaona, unajua Mungu mwenyewe anapotabiri na imeandikwa katika Biblia kwamba atakuwa baba wa milele.
Yeyote. Yeye ni Baba, hata si kwamba atakuwa.
Sasa kumbuka, sasa Yesu alipokuja, Myahudi, wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, si tuonyeshe Baba?
Akasema mumeniona mimi muda huu wote, bado mnasema tuonyeshe Baba.
Mkini
Wacha
Baba ako ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba.
sasa ndio ikakuwa siri ambayo Paulo aliweza kuileta. Ufunuo 7:14 inasema, Isaia 7:14 inasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Ndio Isaya.
Imanueli siagi na nini atakula na asali. Sasa anasema ya kwamba hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba Mungu yuko pamoja nasi na tena ukombozi uko na ni rasmi. Na ndio akasema huyo huyo mtoto atakuwa mshauri wa ajabu, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, na yeye ni Mungu mkuu.
Sasa kwa hivyo mtazamaji, jambo ambalo tulisoma Sabato iliyopita kuhusu Yesu katika Mathayo 22 aya 41 46, nasema katika roho ndiyo Yesu anajulikana kama Bwana, ndiyo Yesu anajulikana kama Mungu mkuu, kama Baba. Lakini katika mwili sasa ni tofauti. Katika mwili yeye ni mtoto mdogo, yeye ni mwanadamu, yeye ni nabii kama wengine, na hawezi kuwa na hiyo, hawezi kujulikana na hiyo title hiyo. So pengine alipotabiriwa ya kwamba atazaliwa, je, mwalimu, ilitimia?
Wacha tuone kama huo utabiri ulitimia au la. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo 1, nitasoma kuanzia 20 hadi 23, ambayo inasema hivi: basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naona hapo Roho Mtakatifu imefanya Mariamu akachukua mimba. Alafu 21, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. 22, hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii. Kumbuka tumesoma kitabu cha nabii Isaya akisema 23, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Hapa ndio ilishinda Wayahudi kuelewa, kwa sababu walipoona amezaliwa na Mariamu wakaona tu ni mtu wa kawaida, na kwa sababu Mafarisayo nao waliposikia kwamba akisema yeye ni Mungu, wakaona hilo lilikuwa ni neno la
Kufuru.
kufuru. Wakaamua kumtundika msalabani kwa sababu ya kutomwelewa na vile kumchunguza. Walikuwa wakimchunguza hata wakimtakia hila, yani wapate hila kwake, lakini hawakupata.
Kwa hivyo pengine mwalimu, tuone wanapoendelea, Yesu amezaliwa na vile ilitabiriwa kwamba atakapozaliwa atajulikana kama mshauri mkuu, Mungu mkuu, Baba wa milele.
Yeah. Mungu mkuu, Baba wa milele.
Lakini sasa huyu mtoto amezaliwa anakuaje hivi? Sasa wanamuelewa kimwili, hawamuelewi kiroho. Na hiyo ndio inaendelea kusumbua hata sisi watu wengi wakati huu. Wengi wanamuelewa kimwili na sio katika hali ya kiroho.
Kimwili.
So
Sasa tunaona katika kitabu cha Yohana 14 kuanzia mstari wake wa 9 hadi wa 11. Watu wengi walikuwa na shida, mtazamaji wetu, sio wewe peke yako, na hata mimi pia, na hata wengine wamekuwa na shida, lakini kwa sababu wameamua kufunuliwa hii siri ambayo ni Yesu, na hii siri ni Mungu aliyekuwa naye, na huyu Mungu sasa anapatikana ndani ya Yesu na huyo Roho Mtakatifu. Angalia kitabu cha Yohana 14:9 nitasoma hadi 11. Anasema hivi, Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Sawa.
Hapo ilikuwa changamoto. Mtu anawauliza, mnaniuliza Baba na mnaniona hapa. Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake. Hiyo ni sayansi yenye wanasayansi wameshindwa na hawatawahi kujua mpaka wakati watafika katika ufalme wa Yesu waanze kumuuliza. Hata mimi hilo ndio swali nitakuwa nalo la kwanza, nimuulize, ulikuwaje ndani ya Baba, Baba ndani yako, na ukaja tena ukazaliwa kwa mama mwanamke, ukaanza kunyonya, ukatambaa mpaka ukakua, sasa unaanza kufundisha na wanasema Baba alikuwa ndani yako na wewe ndani ya Baba.
Nafikiri hii ndiyo jambo ambayo ilifanya Yesu alipozaliwa wakawa na tatizo. Katika Mathayo 2 pale tukiangalia tunapata mfalme Herode akawa na tatizo kuelewa, na Wayahudi wenyewe wamesoma Biblia hawakuelewa huyu amezaliwa, na tayari wanasoma ya kwamba Yesu atakuja kuzaliwa na atazaliwa Bethlehem, na amezaliwa Bethlehem, hamuamini kwa sababu wanatarajia Yesu mwingine, hawatarajii kuona mwanadamu ambao anafanana.
Hey. Kuelewa. Yeah. Bado hawaamini amezaliwa.
Inasema hivi Mathayo 2:3-8. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Hata mji wa Yerusalemu pia iliweza kufadhaika. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao. Kumbuka tuliambiwa kwamba tukitaka kujua zaidi juu ya hii siri tutafute hekima kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Pengine mwalimu, hapo hata kabla hujaenda mbele, tunaona makosa ambayo huyo Herode amefanya. Badala ya kuuliza Mungu, huyo Yesu ambao ulitabiri atakuja kuzaliwa Bethlehem,
Jaji
yeye anaenda kwa watu ambao ati wasomi wakubwa wa dini, ati ambao wanasoma.
Wakubwa wa dini.
Na kweli hao wamesoma, hawajui amezaliwa.
hawajui
Na hiyo ndio makosa hata na sisi pia hufanya. Unakuta mtu badala kuelekeza mawazo yake kwa yale yanayomsumbua kwa Mungu, anakimbia kwa msale fulani amuombe, anakimbia kwa mtu amtabirie fulani badala kwenda kwa Mungu.
Ama hata mambo hivi vile tunasoma, utaona mtu mwingine anatoka anaenda kwa pastor, wewe unaona namna gani? Na huyo pastor haamini ya kwamba haamini katika uungu wa Mungu.
Ndio.
Watatu hawa waamini, yeye anaamini ya kwamba hawa wengine Yesu sio Mungu, Roho sio Mungu, Mungu sijui ni mtu mmoja tu.
Ndio.
Sasa ukienda kwake atakueleza namna gani?
Sikiza mtazamaji, 7 inasema nini? 7 na 8 nitamalizia hapo. Kisha Herode akawaita wale majusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Unaona, baada anaenda faragani akiuliza wale mamajusi. Alafu 8 inasema akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto. Mkaulize sana. Yani baada anafanya inquiry kupitia kwa, yani waende wachunguze zaidi badala arifaa kwa Mungu mwenyewe. Anasema mkaulize sana mambo ya mtoto na mkisha kumwona leteni habari ili mimi nami niende nimsujudie. Unaona sasa Herode bado
Alikuwa anadanganya.
Yeah. Sasa
badala atumie ufahamu kutoka kwa Mungu, anataka kupata ufahamu kutoka kwa watu wa kawaida kama yeye.
Wanadamu. Asante. Kwa hivyo mtazamaji, kitu ambacho tunajifunza siri hii, siri ni kubwa. Siri hii inahusu nini? Tumeangalia katika Biblia inaongea juu ya siri kuu ni Yesu Kristo. Na hiyo mambo yote ilisitirika pale. Anaposema Baba ako ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba, hiyo ndio siri kuu. Kwa sababu mambo haya ya uungu imesitirika pale. Na huyo alipotabiriwa kwamba atakuja kuzaliwa kama mtoto mwanamume na anaitwa Mungu mkuu, alipozaliwa Wayahudi hawakuelewa amezaliwa, na hata wanajua ya kwamba atazaliwa katika mji wa Bethlehem. Amezaliwa pale, lakini bado hawezi kutambua kati ya watoto wote, hawezi kutambua. Kwa sababu gani? Inatakana ukitaka kumjua Yesu lazima wewe mwenyewe uende kwa Mungu akujulishe, akufunulie. Na kwa sababu ya muda, ukisoma katika Yohana 1 aya 29 hadi 31, John the Baptist, Yohana pia anatoa ushuhuda, anasema ya kwamba yeye hakujua Yesu ni nani. Ingawa katika maandiko alijua ya kwamba yeye atakuja kuzaliwa, lakini alipozaliwa hata yeye hakujua, lakini Mungu mwenyewe ndiye akamfunulie, akamwambia Yesu ndio huyo, mwana kondoo ndio huyo, utakapoona mmoja ambao Roho Mtakatifu atakuja juu yake utajua ni huyo. So akamjua kwa sababu ya ufunuo wa Mungu. Hakujua kwa sababu ya masomo yake, hakujua kwa sababu akaenda kwa wakuu wa dini wamueleze ni nani, vile Herode alikuwa anafanya. So ukitaka kumuelewa zaidi, ukitaka kumjua Mungu zaidi, ukitaka kujua habari ya Yesu, siri hii ya Yesu, usiende kwa mwanadamu, wewe rudi kwa Mungu katika maombi, atakufunulia na utaelewa Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Adamu. Na hiyo siri yote utaiweka pamoja na itaingia. Kwa hivyo nafikiri tutakuwa pale kama bado tunaendelea na masomo hii, kwa sababu ni masomo mrefu. Habari ya siri hii ya Mungu, ya the Godhead, ama Utatu Mtakatifu, ama wengine wanasema ni Trinity, ingawa Trinity haiko katika Biblia, neno Trinity haiko. So tunaongea juu ya watatu hawa, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni mmoja. Hiyo ndio jambo ambalo tunajifunza. Next Sabbath tutakuja tuangalie, je, Yesu ni Mungu?
Tuombe. Nakushukuru Baba wetu kwa sababu ya upendo wako kutukirimia siri hii kuu ambayo ulimwengu hauijui, hata mwovu ameifunika, ili tusiweze kukujua wewe Mungu tupate uzima. Sasa unaifunua. Utubarikie, barikia msikilizaji wetu, mtazamaji wetu, hata sisi mpaka wakati ujao kama huu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo mtazamaji, endelea kusoma hii topic. Fanya we pia soma, tafuta tafuta katika Biblia. Kama kuna swali utuulize kupitia kwa 0722 488 993. YouTube pia fungua Biblia Husema Bungoma Central, utaendelea kupata mafundisho hayo. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki.
Natafuta uso wa Bwana, ajabu dunia iangamie. Nitaacha vitu vyote vya dunia vinapotosha. Naomba ewe Bwana wangu uniongoze milele. Naomba ewe Bwana wangu Niongoze milele. Natafuta uso wa Bwana, japo dunia iangamie. Nitaacha vitu vyote vya dunia vinapotosha. Naomba ewe Bwana wangu uniongoze milele. Naomba ewe Bwana wangu uniongoze milele. Nitamwimbia Bwana kwa bashasha tele, vifijo na nderemo zikipamba moto jari moja, tutamsifu Bwana wetu milele na dahari. Tutaacha jamaa sana zisizo na kifani, tutachangamka kwenye bahari ile ya kioo, machozi ya furaha yatadondoka ndugu. Yesu mkombozi ndiye kiongozi wetu. Yesu mkombozi ndiye kiongozi wetu. Nitamwimbia Bwana kwa bashasha tele, vifijo na nderemo zikipamba moto jari moja, tutamsifu Bwana wetu milele na dahari. Tutaacha jamaa sana zisizo na kifani, tutachangamka kwenye bahari ile ya kioo, machozi ya furaha yatadondoka ndugu. Yesu mkombozi ndiye kiongozi wetu. Yesu mkombozi ndiye kiongozi wetu. Ombi langu ndugu mpendwa, nionekane kwenye mbingu. Safari ikifika mwisho, Mwokozi atakaporudi, tutamwona Mwokozi hakika milele na daima. Tutamwona Mwokozi hakika milele na daima. Ombi langu ndugu mpendwa, nionekane kwenye mbingu. Safari ikifika mwisho, Mwokozi atakaporudi, tutamwona Mwokozi hakika milele na daima. Tutamwona Mwokozi hakika milele na daima. Nitamwimbia Bwana kwa bashasha tele, vifijo na nderemo zikipamba moto jari moja, tutamsifu Bwana wetu milele na dahari. Tutaacha jamaa sana zisizo na kifani, tutachangamka kwenye bahari ile ya kioo, machozi ya furaha yatadondoka ndugu. Yesu mkombozi ndiye kiongozi wetu. Yesu mkombozi ndiye kiongozi wetu. Nitamwimbia Bwana kwa bashasha tele, vifijo na nderemo zikipamba moto jari moja, tutamsifu Bwana wetu milele na dahari. Tutaacha jamaa sana zisizo na kifani, tutachangamka kwenye bahari ile ya kioo, machozi ya furaha yatadondoka ndugu. Yesu mkombozi ndiye kiongozi wetu.
Yesu Mkombozi ndiye kiongozi wetu. Nitamwimbia Bwana kwa bashasha tele, vifijo na nderemo zikipamba moto jari moja, tutamsifu Bwana wetu milele na dahari. Tutatazama sana sisi sana kifani, tutachangamka kwenye bahari ile ya kioo, machozi ya furaha yatadondoka ndugu. Yesu Mkombozi ndiye kiongozi wetu. Yesu Mkombozi ndiye kiongozi wetu. Nitamwimbia Bwana kwa bashasha tele, vifijo na nderemo zikipamba moto jari moja, tutamsifu Bwana wetu milele na dahari. Tutatazama sana sisi sana kifani, tutachangamka kwenye bahari ile ya kioo, machozi ya furaha yatadondoka ndugu. Yesu Mkombozi ndiye kiongozi wetu.